Akamwambia, sikiliza, unatambua na kuelewa kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini pamoja na mtumishi wa Mungu alikufa huko anadaiwa. Jamani, eti hilo si ni aibu? Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa pamoja na viongozi mbalimbali mlioko mahali hapa, mpendwa wenu amekufa. Baada ya siku mbili tatu mnaletewa summons au barua ya kudaiwa kanisani. Jamani, yeye mtumishi wenu alikuwa anadaiwa, sasa tunataka mlipe. Si ni aibu ndugu zangu? Ni aibu. Pamoja na hayo, hata kama hawatakuja kanisani, lakini yule mjane aliyebaki akaanza kudaiwa, lile deni likaanza kumtesa, akaanza kutembea na lia kwa ajili ya deni analodaiwa, inakuwa ni shida. Biblia inasema huyu mama akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamweleza ya kwamba unatambua na kuelewa ya kwamba mume wangu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa wakati anakufa alikuwa na deni, na deni hilo sasa mwenye deni amekuja kuchukua watoto wangu. Haleluya! Naomba sasa sogea mbele kidogo, unisomee mstari ule wa pili. Somee mstari ule wa pili tuone majibu ya mtumishi wa Mungu Elisha juu ya deni hilo. Ye, anasemaje?
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2.
Ndiyo.
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia,
nikufanyie nini?
unataka nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Uniambie, una kitu gani nyumbani?
Akasema,
Unaona, anamuuliza una kitu gani nyumbani, ili kusudi Elisha alipe deni, yeye alipe deni. Sawa sawa. Una nini nyumbani? Akasema,
mimi mjakazi wako
mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Akasema, nenda ukaazime vitu huko kwa majirani zako, vyombo manake vya aina mbalimbali, vyombo vitupu,
vyombo vitupu, wala usitake vichache.
wala usiombe vilivyo vichache.
Kisha uingie ndani
Kisha uingie ndani
ujifungie
ukajifungie
mlango wewe na wanao,
mlango wewe na wanao,
ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote,
ukavimiminie mafuta vyombo vyote,
navyo vilivyojaa ukavitenge.
navyo vilivyojaa ukavitenge.
Basi akamwacha akajifungia mlango,
Akamwacha akajifungia mlango,
yeye na wanawe.
yeye pamoja na watoto wake.
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Wakamletea vile vyombo naye akamimina.
Kama vilipokwisha kujaa vile vyombo,
Vilipokwisha kujaa vile vyombo,
akamwambia mwanawe,
akamwambia mwanawe,
niletee tena chombo.
leta kingine chombo.
Akamwambia, hakuna tena chombo.
Akamwambia hakuna tena chombo.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu,
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema,
naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya,
nenda ukauze mafuta hayo ukalipe deni,
uilipe deni yako, na yaliyosalia
na ingine itakayosalia
yatumie wewe na wanao.
kula wewe na watoto wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaona kuna muujiza unafanyika, lakini ni muujiza ambao umefanyika baada ya kuwa huyu mama ametambua neno moja, ya kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini fikiria nikueleze, muujiza wa kulipa deni hautendeki kwa mtu ambaye anadaiwa deni. Muujiza wa kulipa deni ni kulipa deni, sio muujiza. Unapokuwa umekopa deni, unatakiwa ulilipe deni. Kwa nini huyu mama anatendewa muujiza? Huyu mama anatendewa muujiza kwa sababu lile deni alikuwa hajalikopa yeye, na kwa sababu hiyo sasa mama deni limemlemea, deni Biblia inasema alipoenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, na mtumishi wa Mungu akamuuliza, una nini nyumbani mwako? Akasema, nina chupa tu ya mafuta. Akamwambia, nenda